Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari za mchana huu ndugu zangu waandishi wa habari, tumefurahi mmekuja kwa wingi katika tukio letu hili fupi lenye maana na tija kubwa kwenye maendeleo ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Tukiwa kwenye maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa Oktoba 26, mchezo wetu wa Jumapili hii, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Maandalizi yetu yanaendelea vizuri kweli kweli, na kila kitu kwa upande wetu Simba Sports Club kinakwenda vizuri kuelekea katika mchezo huo. Lakini dhumuni la kuwaita hapa makao makuu ya klabu ya Simba mchana wa leo ni kutaka kuwatangaza washindi ambao wameshinda kwenye shindano letu la kutafuta tawi bora la Simba Sports Club na kumtangaza kiongozi bora wa matawi ya Simba Sports Club sanjari na kuwakabidhi zawadi zao ambazo wameshinda kutoka kwenye shindano hilo. Nakumbuka kwenye wiki ya Simba kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Simba tulikuwa na shindano maalum la kutafuta tawi bora la Simba Sports Club ambalo wanachama wake na mashabiki wake wengi watajiandikisha na kuchukua kadi za Simba za CRDB. Tulitangaza mchakato huu na tukawatangazia matawi yote ya Simba Sports Club kwamba fanyeni mnachoweza kufanya kuhamasishana kwenye matawi yenu kufungua akaunti za CRDB na kupata kadi za Simba. Na mshindi ambaye angefanikisha kuandikisha wanachama wengi zaidi kwenye tawi lao na kupata kadi za Simba, zawadi angepata shilingi milioni 2.5. Lakini kiongozi ambaye atakuwa mstari wa mbele kushawishi wanachama wake na mashabiki wake wa tawi lake kufungua akaunti za CRDB na kupata kadi za Simba, na yeye vile vile atapata zawadi ya shilingi 500,000. Tawi la pili ambalo lingefanikiwa kushawishi na kufungua akaunti nyingi za CRDB na kupata kadi za CRDB, wenyewe wangepata zawadi ya shilingi 1,500,000. Na tawi la tatu lingepata zawadi ya shilingi 1,000,000. Zoezi hilo lilianzia ndani ya wiki ya Simba likaenda vizuri mpaka mwisho wa mwezi wa 9, zoezi likawa limefungwa na tukapata washindi husika wa matawi pamoja na kiongozi bora ambaye amefanikisha kushawishi wanachama wake kuchukua kadi za Simba ambazo ni kadi za CRDB. Mshindi wa kwanza ni tawi la Terminal ambapo linapatikana stendi ya Magufuli pale Mbezi. Wenyewe kwenye kipindi hiko cha kuanzia Simba Day mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 walifanikiwa kufungua akaunti nyingi za CRDB na kupata kadi za Simba Sports Club za CRDB, na kwa mantiki hiyo wekundu wa Terminal wamejivunia shilingi 2,500,000, na leo tumewaita hapa ndugu zetu waandishi wa habari ili kuja kuwakabidhi wekundu wa Terminal shilingi 2,500,000. Tunakabidhi hivi kwa sababu ni tangazo ambalo lilitangazwa hadharani, kwa hiyo watu wanalifahamu, lakini vile vile ni sehemu ya kumotivate wengine ili waweze kufanya kazi hiyo kwa ufanisi endapo shindano litatangazwa tena. Kwa wekundu wa Terminal hii leo tunawakabidhi shilingi 2.5 milioni kwa kazi nzuri ambayo walioifanya. Lakini vile vile mshindi wa pili ni Squad of Fire, na wenyewe wamefanikiwa kufungua akaunti nyingi za CRDB na kupata kadi nyingi za CRDB ambazo ni kadi za Simba, na wenyewe tunawakabidhi hii leo shilingi 1,500,000. Na kiongozi bora Ambaye amefanikisha kushawishi wanachama na mashabiki wake kufungua akaunti za CRDB na kupata kadi yake ni Bwana Kanali, ambaye hii leo tunamkabidhi zawadi yake ya shilingi 500,000. Hii ndiyo Simba Sports Club tunafanya kwenye kurejesha kwenye matawi yetu, tunafanya kwenye kuhakikisha matawi yetu yanapata hadhi kubwa na yanapata faida ya wao kuwa sehemu moja ya kuwa tawi lililokuwa rasmi. Kwa hiyo leo tunakwenda kuwakabidhi washindi wetu zawadi zao, lakini vile vile tuko na afisa kutoka CRDB ambaye yeye atatueleza je, zoezi hili litakuwa endelevu ili matawi mengine sasa ambayo pengine yalikuwa hawaamini mpaka waone, watakapoambiwa tena zoezi ni endelevu ama la, waweze kuchangamkia na hatimaye wapate zawadi zao kutoka benki ya CRDB. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe ndugu yangu Alan kutoka benki ya CRDB atueleze na yeye.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Alan Mashanda, ni meneja mahusiano upande wa wateja binafsi kutoka benki ya CRDB. Lakini kipekee pia naangalia segment ya mpira, na sisi kama CRDB tunajivunia kuwa na ubia ambao umekuwa ni wa manufaa kati yetu pamoja na klabu ya Simba ambayo ni klabu kubwa, klabu kongwe hapa Tanzania, lakini pamoja na Afrika Mashariki pamoja na Afrika. Kama alivyotangulia kusema ndugu Ahmed, ni kweli katika ile wiki ya Simba tulikuwa na shindano maalum ambalo tuliliendesha kwa kushirikiana na wenzetu wa Simba, ambapo tulikuwa na tulitangaza kampeni maalum ambayo ilikuwa inashindanisha matawi ya Simba, na hii kampeni tulilenga mahususi kwa ajili ya kuhamasisha, lakini pia kuhakikisha kwamba wale mashabiki ambao wana mapenzi ya kweli na klabu yao ya Simba, sisi kama CRDB tulitengeneza fursa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na platform maalum ambayo itawatambulisha kama wana Simba, lakini kipekee pia itawasaidia kuendelea kuichangia klabu yao. Tunafahamu kwamba klabu imekuwa ikishiriki katika michezo mikubwa, kwa hiyo inahitaji pia mashabiki waendelee kuwa wana support, kwa maana ya kuhakikisha tunatumisha mfuko na zile safari zetu za hapa na pale ziendelee kwenda vizuri. Kwa hiyo ile kampeni yetu ilianza tangu wiki ya Simba na tukawa tumefunga siku ya tarehe 30 mwezi wa 9. Tunafurahi kusema kwamba kampeni imekuwa ni ya mafanikio na tulifanikiwa kupata wanachama wengi ambao walifungua account na nafurahi kwamba washindi sasa wamepatikana, na sisi kama alivyosema Ahmed, tukiahidi tumekuwa tukitekeleza. Na kwa sababu tuliamua kuanza hili zoezi kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake kwa baadhi ya matawi, lakini sisi mpango wetu kama benki ya CRDB ni kuhakikisha hili zoezi tunalifanya katika mikoa yote Tanzania. Tuna plan baada ya kutoka hapa Dar es Salaam, tuna mpango wa kuenda kuextend na kwenda katika mikoa mingine inayofuata, tukianza na mikoa ya karibu, lakini specifically pia tunafikiria kwenda pia mikoa mingine kama Mwanza, Arusha, Dodoma na mikoa mingine itafuata baada ya hatua hiyo. Kwa hiyo nipende tu kutoa rai kwa mashabiki ambao wanaipenda club, lakini pia inawezekana kwa namna moja au nyingine hawajawahi kujua kama kuna fursa kama hii benki ya CRDB. Ni wakati mwafaka sasa kuweza kusogea katika matawi yetu ambayo yamesambaa nchi nzima. Kuna matawi zaidi ya 260 ambapo unaweza ukaenda na ukapata kadi yako ya wanachama na ukaendelea kuwa mteja wa CRDB, lakini pia ukaendelea kuisupport klabu yako ya Simba. Tunafurahi sana kushirikiana na Simba na tunaahidi kwamba yapo mambo mengi makubwa ambayo sisi kama benki ya CRDB tunaendelea kuyaandaa na naamini tutaendelea kuyaona kwa kadiri siku zinavyosogea. Nafurahi sana na nashukuru sana kwa fursa hii.
Ndugu zangu waandishi wa habari, hiko ndicho ambacho tumewaitia mchana wa leo, na niseme tu kwamba kwenye kuwajali mashabiki wetu na wanachama wetu na kwenye kuyapa thamani matawi yetu ya Simba Sports Club, tumekuwa na programu mbalimbali za kurejesha kwenye matawi yetu. Nakumbuka kwenye wiki ya Simba tulikuwa na bonanza la matawi ya Simba, ambapo ukiachilia mbali kufurahi kwa pamoja, lakini washindi walijipatia zawadi kutoka kwenye bonanza hilo ambayo vile vile ilitolewa na benki CRDB.
Hii ndiyo program yetu sisi Simba Sports Club tunapotaka kurejesha kwenye matawi yetu ama kuwapa thamani mashabiki wetu wa Simba Sports. Na hii leo tunakwenda kuwakabidhi tena mashabiki wetu fedha taslim kutoka benki ya CRDB. Hii ndiyo sehemu yetu sisi na hizi ndizo program zetu sisi Simba kwenye kurejesha kwa mashabiki wetu wa Simba Sports Club, na sio kuwaingiza bure kwenye mechi. Tunapotaka kurejesha kwa mashabiki wetu, tunatengeneza mfumo uliokuwa rasmi na wa kistaarabu ambao watu wataenjoy kushiriki kwenye huo mfumo, na mfumo ambao utakuwa na faida vile vile kwa klabu yetu ya Simba Sports Club. Mfano wake hii, watu wamefungua account, of course account ni zao, lakini Simba Sports Club tunafaidika kwenye hiyo account, lakini wale waliofungua account vile vile hatujawaacha patulo, na wenyewe wanapata zawadi ya shilingi milioni 2.5. Lakini wale ambao ni machampion kwa ajili ya kupambania kushawishi wenzao, na wenyewe vile vile hatuwaachi kavu kavu, wanaondoka na shilingi 500,000 fedha taslimu za Kitanzania. Hivi ndivyo taasisi inavyorejesha kwa watu wake, inavyorejesha kwa jamii, na sio kuyakusanya na kuwaingiza uwanjani bure. Huo sio mtindo rasmi wa Simba Sports Club kwenye kurejesha kwa watu wake. Nitaka mpate insight, mmeshapata ya Instagram.